Ubunifu kwa binadamu ni kitu alichobarikiwa na Mungu. Safari hii tulitembelea mji wa Mafinga unaopatikana katika mkoa wa Iringa na kukutana na kijana mwenye uwezo wa ajabu anaitwa Fadhili Yahaya. Mambo anayofanya ni heshima kwake na kwa nchi kwa ujumla. Fuatilia mpaka mwisho ili umuone kijana huyo, uone vitu anavyovifanya na heshima yake kwa ujumla. Asante.
Naitwa Fadhili Yahaya Lyakunga.
Nini ambacho unataka kuambia wapendwa wafuatiliaji wa Simulizi Zone pamoja na Sunset TZ?
Mimi nataka kuambia kwamba mimi ni sanaa ambayo ipo katika damu, pia ninafanya sanaa kwa sarakasi, nafanya pia dansi na pamoja na michezo mingine ya sanaa kwa ujumla.
Kwa hiyo issue hizi unazifanya kwa biashara au unafanya kwa entertainment au unafanya kwa ajili ya burudani tu au unafanya kwa biashara?
Kwa namna nyingine ninafanya kama ni sehemu yangu kunipatia kipato na kuendeleza maisha yangu. Kwa namna nyingine pia ninafanya burudani kutokana na burudani na kazi inayokuja.
Sasa kama unafanya kama sehemu ya kazi, unafanya katika shughuli zipi au katika matukio yapi?
Ninafanya kwa mfano kwenye matamasha ya serikali, vikao mbalimbali vya serikali, kampeni za vyama vya serikali pamoja na maeneo ya mashuleni pia na kwenye masherehe mbalimbali.
Na watu sasa wakitaka kukupata inakuwaje, kwamba wewe una eneo maalumu au sehemu yoyote ambayo mtakubaliana unaweza kufanya kazi?
Wakitaka kunipata wananipata kwenye blog yangu ya Instagram natumia jina la Fadhili Kibaskeli, pamoja YouTube natumia kwa jina la Fadhili Lyakunga, Facebook natumia jina la Fadhili Fazo Bike.
Labda unaweza ukatoa namba zako za simu kwa mawasiliano zaidi, kama mtu akihitaji na shughuli yake, unaweza ukatoa namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0682616304.
Kwa hiyo huu uwezo wako wa kuendesha baiskeli ilikuwaje, ulijifunza au ilikuwaje tu imetokea automatic?
Nashukuru sana. Uwezo wangu wa baskeli nilijifunza katika chuo cha sanaa Bagamoyo ambako nilisoma kwa muda wa miaka 2 ya certificate. Baada hapo nikaenda kujifunza katika masenta mbalimbali ya mtaani mpaka nikaja kufikia hii hatua.
Na hii baiskeli yako ambayo ni ya tairi moja ambapo unaiendesha kwa uwezo huo, unaweza ukaiendesha kwa umbali gani?
Naweza nikaua hata kilomita 50.
Kilomita 50 bila kupumzika?
Ya, bila kupumzika, ni mradi tu nisiwe na mzigo wowote katika mwili.
Na hizo kilomita 50 unaendesha katika mwendo upi? Katika mwendo wa taratibu au mwendo wa haraka?
Ni mwendo wa taratibu tu wa kurelax.
Na sasa tumeona baiskeli yako haina breki. Sasa inakuwaje vile kama ukiwa sehemu ambayo labda upo katika spidi kubwa, inakuwaje swala la kusimama?
Ile baskeli ipo baina, inaenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo ile jinsi ninavyonyonga na kuibalance ndio mwendo wake unavyotembea. Kwa hiyo haikimbii sana, mimi ndo naye control ile baskeli.
Labda changamoto ipi ambayo unaipata wewe katika uendeshaji wa hiyo baiskeli yako?
Changamoto unayoipata, kuna muda huwa napata ajali ndogo ndogo za hapa na pale, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutokana kwamba ni sehemu yangu ya kazi, basi nazidi kupiga hatua mbele na kusimama kutokata tamaa zaidi.
Kuna siku yote ambayo uliwahi kupata ajali kubwa au haijawahi tokea?
Niliwahi kupata ajali kubwa sana sehemu moja inaitwa Chunya, nilikuwa katika show, bahati mbaya nikadondokea katika meza ya wateja.
Kwa hiyo ilikuletea shida wewe au uliumia au kutokana na shida iliyotokea pale?
Iliniletea shida kidogo, lakini nilijitahidi sana kutumia busara ili kuwaelewesha wale, pia wakanielewa na kazi ikaishia hapo.
Asante ndugu mpendwa mfuatiliaji, kama ulivyomsikia na kuona uwezo wake na kipaji chake. Pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Asanteni sana.